AHMED ALLY wa MCHONGO.
Ayoma, nilikuwa sikuoni. Uko umeenda wapi? Ah, saa hatari.
Vizuri.
Niko fresh kabisa yani.
Leo umekuja kuishuhudia mechi ya Taifa Stars. Bila shaka ni mara ya kwanza na kuona uwanjani kwa mimi hapa.
Yes.
Kipi hasa kwanza kimekuvuta kwenye mchezo leo?
Kwanza kabisa ni timu yetu pamoja hapa, tupo Simba, tupo Yanga. Na ukiangalia hata Ahmed Ally hayupo leo hapa. Amenipigia simu, ndugu wangu niko Dodoma. Sasa naomba uende usiache. Nimekuja na hata simu nipigia singekuja, ningekuja hata mimi mwenyewe. Sio kumwakilisha hii timu ya taifa. Huyo support na kiukweli imecheza kwa kujitahidi sana timu yetu ya.
Kipi hasa cha umekiona kwenye mchezo wa leo, lakini pia wapi turekebishe, tufanye vizuri kwenye mechi zinazofuata hatua ya makundi tukitafuta tiketi ya kufuzu AFCON?
Mabadiliko madogo madogo ambayo yapo kocha yeye ameyaona. Kwa mfano kwenye katikati pale kulikuwa mkaa vizuri, sema tu kidogo pembeni huku bado kidogo push kwa kidogo kidogo kwa kuangalia. Mabeki wako vizuri timu yetu. Ni makosa madogo madogo tu hapa na pale basi Mzize pale kidogo. Lakini timu imekaa vizuri, imekaa vizuri kabisa. Na hata kocha kidogo watu unajua watu bwana sio kocha timu sio ile timu ya taifa ni timu ambayo yani kiukweli imekaa vizuri. Sema tu kocha mwenyewe tusianze kocha mtoe Mzize maana makelele ilikuwa ni mengi, oh Mzize atoke Mzize, lakini Mzize kidogo alikuwa ana push. Kwa makelele ilikuwa ni mengi kwamba Mzize atoke Mzize atoke, lakini Mzize alikuwa ana push. Lakini timu iko vizuri.
Kwa kikosi ambacho tupo nacho hivi sasa kina mchezo wa pili dhidi ya Guinea ugenini. Unaiona nafasi ya Tanzania kufanya vizuri kwenye mchezo wa pili ugenini tena ili kujiweka vizuri kwenye kundi ambalo tupo na Kongo ambao nao si wabaya sana?
Nafasi ipo. Ayoma, nafasi ipo. Yaani haya makosa madogo madogo ambayo yapo na kina kiukweli ukiachia na Mzize, ukiachia na Faisal, kwa sababu amekosa goli ya kichwa pale. Yaani nafasi ipo kwa kweli. Nafasi ipo sana sana sana. Na tuipe nguvu kwa sababu oh bwana hatuwezi kuja kwa sababu bado timu hizi, yani ila timu iko very strong.
Tutafanya vizuri.
Yaani nakwambia nakuahidi hata wakisifanya vibaya, yani Taifa Stars lazima fanya vizuri. Huu ni mwanzo tu. Alafu watu wamekazania mlango, yani hii timu kiukweli ni timu ambayo bado ina mabao mengi sana kwa kweli. Yaani makosa yapo madogo madogo kwa wachezaji, lakini kwa Tanzania hii ni timu ya taifa. Tusichukulie kwamba mbona hawajajaza sio? Watu wote tumekuja hapa. Wasanii wote tumekuja hapa, watu maarufu, akina Ayoma wamekuja. Sio jambo dogo.
Shukrani sana.
Kabisa.